Na wakaazi wa mtaa wa The Waterfront Gardens eneo la Loresho sasa wanalalamikia kile wanachodai ni utepetevu wa maafisa wa serikali kukosa kukabiliana na kelele zinazotoka kwa mkahawa mmoja eneo hilo. Wakazi wanasema kuwa mkahawa huu umekuwa ukicheza mziki kwa sauti ya juu na kutatiza maisha yao. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, wakazi hao wanasema licha ya kuripoti visa hivi hakuna hatua iliyochukuliwa, wakidai kuwa maafisa wa usalama wamechukua upande wa wale wanaodhulumu.
Jumamosi usiku mwendo wa saa 5, maafisa wa kukabiliana na magaidi ATPU wananaswa kwenye kamera wakitoa nambari za usajili za magari nje ya mkahawa wa Karibu Inn eneo la Loresho, Nairobi. Kwenye lango la kuingia mkahawa huo, baadhi ya wateja waliotaka kuondoka wakizuiliwa kuondoka. Kwa upande mwingine, wakazi wa mtaa wa The Waterfront Gardens unaopakana na mkahawa huo na waliofunga kiingilio cha mkahawa huo na magari yao wakizozana na maafisa wa ATPU.
They are coming. They are coming.
Kisa na maana ni kelele za mkahawa huo.
Miaka miwili imepita hivi, tumekuwa na shida ambayo tumejaribu kutatua na wao, lakini hatuwezi kuona mwelekezo. Shida yetu ni kwamba wanacheza wakiwa na sherehe, music yao inaenda mpaka late. Mchana ni sawa, masaa ya jioni ni sawa, lakini saa ikipita saa 5, saa 6, saa 7 usiku, tunaona kwamba hiyo ni makosa.
Now when they're playing their loud music, I have a hearing condition. I have to wear my earplugs, close all my windows, shut all my doors, sit in my sitting room so that it doesn't affect me too much. I will still hear it because I hear those decibels that normal people won't hear.
Wakazi hawa wanasema licha ya kuandika barua kwa idara husika ikiwemo NEMA, hakuna lililofanywa.
Sasa wale ambao walikuja kwanza mbele ya wale tulipigia simu, walikuja na wakachukua sheria na wakatumia force nyingi sana. Tulivurugana nao pale, tulianguka, walijaribu kutuingiza kwenye gari tukakataa.
Issue of decibels ni mambo za NEMA. Sasa sijui NEMA tumewapigia simu, kuna wakati askari wanakuja, but still hatupati suluhisho.
Wakazi wanasema magari manne yalitolewa nambari za usajili ambayo maafisa wa usalama walienda nazo, wasijue wataanzia wapi. Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omolo aliyekagua maandalizi ya Jamhuri leo amesema kuwa kisa hicho kinachunguzwa na wizara itatoa taarifa.
Issue at the waterfront, I think I would not want to comment on it at this point in time, but we'll be able to provide the details that you need for purposes of information.
Usimamizi wa mkahawa huo umesusia kuzungumzia swala hilo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.